Lika woo vaa kakalini.
Hi guys, mkoaje bwana? Tuko wazima, mi niko mzima kabisa bwana. Eh? Mi niko mzima kabisa. Unaona nganya pale imepata tu. Anipigia simu kila mahali. So nganya iko sawa kama kawa, tuko hapa Embakasi. Eh? Ndio nataka tu nimalize, nitoe gari iende itengenezwe. Hakuna mahali nimeumia, niko mzima. Watu wananipigia simu, watu wengi wanauliza Prezzo, Prezzo umeumia? Sijaumia. Tunafuka mwaka tukiwa wazima. Ni gari tu imefanya tu accident kidogo. Pale unaona JKA hapo tu juu kidogo. Jamaa alikuwa kuna mali alikuwa na tani hapo, ndio amekuja akatuingia vibaya, tukamuuma mbele, but mi na driver tuko wazima kabisa, na thank you wenye wanatupigia simu. Tuko wazima. Eh. Na wenye wanaongea vibaya muendelee na kuongea vibaya. Naona wengine wanasema sijui ulevi, ulevi gani? Mimi sikunywangi. Naona mtu anasema sijui ulevi imekufanya. By the way, vitu kama hizi ukipata ajali, ajali imepata watu, imeua watu, yani inavunja watu miguu, inavunja watu mikono, but Prezzo mimi niko mzima. Kwa hivyo hiyo ni kitu ya kumshukuru Mungu sana. Hii ni kitu kidogo, gari tu napeleka naenda kutengenezwa. Mi niko mzima. Niko mzima. Tumepata ajali kidogo na mimi nikasema acha niingie hapa nikuje niambie mafans wangu tuko wazima, wenye wanatuwatch, mi niko mzima. Juu ukiangalia saa hii kila mahali media, ewe ukiangalia kila mahali media ni Prezzo, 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 Prezzo. Na ningwenda umutavya tu akaunti tu twa mauvo ma ini cha umwenda kwa siano mwikongethania na mundu nundu we wio mundu umilao kai ukaposti kindu we nuwe umilao kathi kwisa kuka kwasya sindu icio ya ndunena ni sawa, we nunena ukwate following, lakini yesa ukutethya nye ni muima nitio ngali vangali yesa ubwe na niliko uyani ni thukume mbora niko mzima, niko mzima kabisa. Naona watu wangu mnaingia bumu ni follow munilaikie. Tuko hapa Embakasi, kwani iko nini? Netelo CS nuke nu cash bill ne venye ngali mitume mwe garage Monday ngali sio lethe mwe ye uyani. Tuthukumite nundu no kindu kinini kau ni kindu cha utani ya Ngai ni muima uthayo yo withaa wi maana thayo niguo maana ngali ti undu. Ino mbodi ii witwa o iyese ubwe. Ino mbodi itwa iyese ubwe. Na tunamshukuru Mungu sana, ndio maana mnaona nimeingia live. Na ndi zote lemwe ni ndeto sya andu mekala malonzete. Everything happens for a reason. So namshukuru Mungu, tuko wazima kabisa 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 kabisa. Driver ako mzima pale, hata naona kule akikunywa chai tu na maandazi. Nyona yuni minete live you know lambo ibana mbo kuna chai kama kawaida. Ona ndio na nabendo kineka nondo tuyaima kindu gwe kindu cha utani ya Ngai. Ni kindu cha utani ya Ngai. So maundu moka mundu ne na mundu eka kumbwetwa. We na mko wengi. We mko wengi, watu wananipigia simu. By the way, na watu wananipenda. By the way, nimepigiwa simu kutoka tulifanya accident saa ngapi? Tulifanya saa 7. Kutoka saa 7 hadi saa hii watu wamenipigia simu sana. Na watu hata huko walikuwa na watu wamekuja wengi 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 wengi. So namshukuru Mungu, mi niko mzima. Mafans wangu, mi niko mzima kama kawaida. Ngari tu ndio imenini kidogo. Ngari ndio hiyo. Ni kidogo, hata taa unaona. Taa ziko sawa. Ni kioo tu, na hapo jamani ndio wametuingia vibaya. Na wale wanaendesha magari mkiwa walevi, by the way, usikunywe. Kama ni pombe nenda ukunywe kwa nyumba. Usianze kukunywa pombe na anze kwa nini ku drive, kwa sababu ndio mnafanya accident mingi zinafanyika na pombe usiku. Juu watu wanasema sijui leo hawaendi job, unaenda unakunywa pombe yako, unakuja unaingia kwa barabara. Kama unajua unakunywa, heri tu hiyo ukunywe pombe, ingia kwa gari ulale. Wacha kuendesha gari ukiwa mlevi. Usiingie kwa barabara ukiwa mlevi. Juu utakoze accident, utafanya mambo mingi. Juu kuja kuniingia ra. But tuko wazima, si ndio? So nashukuru sana mafans wangu. Thank you. Wale naona pale mafans wangu, naona munaingia pale. Ni kidogo, si unaona gari huko nyuma iko sawa. Gari nyuma iko sawa, ndani iko sawa, kila mahali, ni mbele tu peke yake Na ni kitu kidogo tu, ni kioo, vitu kidogo ndio tunataka tuandikiwe, tutoe gari iende itengenezwe na turudi kazi. Asante sana. Asante sana. Thank you. Asante sana mafans wangu, thank you. Usikunywe pombe na udrive gari. Usikunywe pombe. Tunamshukuru kwa kila jambo. Tunamshukuru kwa kila jambo. Na wale mnaongea ajali haina kinga. Na ajali, unajua ukiwa na gari unangojeanga anything can happen. Anything can happen ukiwa na gari. Na kitu ya kwanza unamshukuru Mungu. Ukitoka kwa nyumba na urudi kwa nyumba ukiwa mzima, unamshukuru Mungu. Anything can happen tu ukienda. Juzi tumeona huyu jamaa, lori pale bwana ilikuwa imemwangukia. Wacha hii kitu kidogo. So asanteni sana. Asanteni sana. Ndio hiyo tu gari. Tuko hapa Embakasi. Nafaa tutoe gari. Saidi ya nyuma gari iko sawa. Ni mbele tu kidogo. Pu, pu, pu. Nyuma gari iko sawa. Ni mbele tu kidogo. Pole prezzo, thank you.
Ala.
Oh, watu walikuwa wamesambaza mingi.
Ati? Nizani aje kwani
Watu walikuwa, naona huku watu wananipigia. Oh, watu walikuwa mnangoja. Wacha Mungu aitwe Mungu. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Mimi niko mzima. Wacheni Mungu aitwe Mungu.
oh, sisi tunaitanga Nissan za kwenda Kitui.
Na wene mnaongea.
Eh, eh.
Wenye mnaongea vibaya muendelee na kuongea.
Embakasi ndio tunataka kunini kutoka Embakasi Police Station.
Wenye mnaongea muendelee kuongea. Satani ye musinde.
Inanguruma lakini radiator imemwaga, hakuna kitu hapa inanguruma.
Pole sana prezzo. Niko mzima. Asanteni sana mafansi wangu. Asanteni sana.
Inaweza cost how much?
God is good all the time. Amen. True. Tuyaima.
Hizi ni spare ni radiator tu, hakuna kitu kingine inatakikana.
Thank you.
Ya chini, kava ya chini na hiyo radiator.
Radiator tu na kioo, kitu kidogo tu. Ya tumepata accidents.
Hii nini ya hii ya bonnet ya kufunguka ya mbele ya kunyorosha.
Hakuna mahali nimeumia. Ye maundu ni mangai na wi mundu umekala etele maundu maingi.
Nakuuliza kama remba yako inaweza kuwa ngapi remba?
Kuna Mungu. I imagine sijaumia mahali. Niko mzima kabisa.
Mpaka rangi.
Huyo jamaa alikuwa ameingia vibaya by the way.
Gani?
Wacha. Jamaa ukiwa mlevi, kama wewe unajua unakunywa pombe, by the way usiendeshe gari ukiwa mlevi.
Unajua tunafaa mtafutiane.
Huyo jamaa ametuingia vibaya. Ametoka huko rdi. Wacha ongee Mungu yupo, si ndio?
Kwa hivyo nikuulize yote inaweza cost ngapi?
Kulifanyikaje prezzo? Ni tukienda tu nyumbani Kitengela, jamaa ndio ametuingia vibaya.
Kioo ni 7,000.
Jamaa ndio ametuingia vibaya, alikuwa mlevi kabisa. Hakuna mahali nimeumia mimi.
Uliza tu saa hii niambie.
Hakuna mtu nini. Hata nilikuwa nacheza pool pipeline. Nilikuwa pipe. Thank you. Mwana veva angai. Ni veva ya Mungu. Hata huyu tulikuwa na yeye ndio ameona huyo jamaa venye ametuingia. Huyu jamaa nilikuwa na yeye ndio ameona huyo jamaa venye ametuingia. Ndio tukakuja na yeye akanileta hapa Embakasi, tukachukua askari wa traffic, tukaenda tukaandikisha kila kitu. Breakdown ikakuja ikaleta gari hapa, ndio tunamaliza, tunangojea. Tunaambiwa tu tungojee OCS akuja tuandikie cash bill, ndio tutoe gari tu iende itengenezwe, baadaye ndio tunini tumalize hii maneno. So tuko uzima, hakuna mtu mwenye ana nini, mwenye ameumia. Walevi mtoke kwa barabara. Buy chai prezzo. Sasa nyinyi surely. Yaani mtu ako na accident na wewe unamwambia buy chai.
Labda che. Wewe ndio unafaa kujibaia.
Kwa hiyo muumanie. Wewe umerongwa. Ninywa nethi hapa airport ye nithie. Nithie.
Ai na andu angi no meombea ai.
Ah.
Andu angi no meombea mweka hiyo twangali we mulevi. Ye mulevi baju ula mulevi no.
Ninywa levi.
Huyu jamaa namjua. Huyu ndio ametusaidia by the way.
Mimi ni pastor.
Kukua tu na watu ni pastor.
Sina najua.
Yani ukweli, amen, amen, amen. So tunamshukuru Mungu sana. Niko mzima. Ni mbeo ya Ngai osavina tiwo. We nongo we kweli ni mbeo ya Ngai. Mungu anatusaidia. By the way, kwika ajali tezu nondu mwana uzu undu watulika.
Wa ngai watethia. Ah, wa ngai watethia. Kale kwithia impact ine engi uyu. Ngai wa munda baiba ndo ina wa ngai. Mungu tu.
Ni Mungu mbele. Guys, ni Mungu mbele ndio ametusaidia. Kupata hiyo impact ya gari hivyo na hakuna mahali. Hii si ile unajua watu wanasemanga unaweza ongea hivyo enda osi. By the way hakuna mahali nimenguzwa hata kidogo. Juu gari side ya ndani iko sawa kabisa. Iko sawa kabisa. Mkate karibu ikuwe ngumu, nayo iwezi kuwa ngumu. Unaona hiyo gari venye imeandikwa? Wacheni waonyeshe. Unaona hiyo gari?
Mungu mbele.
Mungu mbele. Mungu mbele. Unaona hiyo gari venye yaani unajuangi. Unaona venye hiyo gari imeandikwa Mungu mbele. Huyo mlevi. Hata hajielewi. Ukiona hiyo gari imeandikwaje? Mungu mbele. So Mungu anatuongoza. Ningumukethia. So gari iko hivyo. Prezzo pole. Thank you. Thank you, thank you. Boss yakwa Prezzo. Poleni sana bro. Tuko wazima. Na watu mnanipenda jamani. Asanteni sana. Mi pia nimeshukuru. Ndio nimeona niingie live mafansi wangu kozi nimeanza kuona watu wanasambaza stories za upuzi. Ndio maana mi nimeingia live. Nimeanza kuona watu wameanza kuongea mambo mingi na mambo mbaya.
Wajara.
Ndio nimeona niingie live nionyeshe tuko wazima. Ni wewe ulikuwa umeendesha Prezzo? Hapana, ni driver wangu. Ni mamina? Kana ndo iwe. Isawe katumina na mwana na kwa ni kano zengali nchomoke. So ajali na kinga. Yeah. So iko hivyo. Iko hivyo, ni driver nilikuwa naye, na ndio maana niliwaambia kama unajua wewe ni mlevi, usiingie kwa barabara ukiwa mlevi. Usijaribu. Heri tu kuwe kama unajua unakunywanga na umetoka kwa gari, kwa nyumba na gari. Heri tu upeane gari ama uende ukunywe, utafute nyumba ulale ama ulale kwa gari ndio ingie kwa barabara. Juu unaona watu wengi wanakosa accident juu ya ulevi. Juu ya ulevi. Emea vau kwa Ngai. Mwawe. Ti kawaida. Ti kawaida kuona ngale. Tuko na yeye. Tuko na yeye. Tuko na yeye. Prezzo kaze. Ngai no mbendete. Huyo jamaa mlevi, tuko na yeye tu, tumekuja na yeye hapa. Ai, chuma, hii chuma mbele inasaidianga. By the way, nakwambia ile impact hiyo gari tume nini nyuma jamaa saidia. By the way, huyo jamaa venye ametuingia ndio tumemuuma na nyuma, lakini gari yake haijaumia vile, ni buti tu saidia nyuma. Lakini Mungu ametusaidia. Ni Mungu ametusaidia. So nimeona niingie. Ananipigia simu. Watu wananipigia simu. Thank you.
Ndio maana nimeingia live niwaambie niko mzima. Nimeingia live niwaambie niko mzima. Mi niko mzima kabisa na driver wangu. Hata driver naona huko akikunywa chai. Na mimi juu unajua venye accident imefanyika, sikuwa nimepost. Ndio watu saa 8 ya usiku, saa 9 nilikuwa naona tu ananipigia simu, nini inaendelea. Naambia tu mimi niko mzima. Hata venye hiyo accident ilifanyika tu nilikuwa kwa gari ingia jamaa kwanza nikalala. Namba ukomanye. Na ndio nikaingia hapa sasa, ndio niwaambie watu mimi niko mzima. Hii chuma ya mbele radiator imefikiwa. Kiwa. But kuna jamaa tumemuita huku wa bodi amekuja akasema ni kitu kidogo tu tumalizane. Karau anasema tulipe cash bill tu, tutoe gari, gari tu iende itengenezwe. Cause haitakaa, haiwezi kaa hapa gari juu unajua ni gari ya kazi. Yaani kutolewa. Amesema tukitoa leo, kesho gari tu tunachukua. Inaendelea tu na kazi, juu ni kulainisha tu. Usio wa kuendea, wendea ukutetea. Ni wangaitiwa? Ni wangai. Lakini no pe maundu mekika ono kethia mundu akite utana no wanga. Imagine wike accident na ni ba life ngali nino yumite na prezonda naumia. Usune ngai. Nayo gari tumeandikaje? Mungu mbele. Mungu mbele. Unaona? Mnaona hiyo slogan, Mungu mbele imetutetea. Hiyo Mungu mbele imetutetea. Mungu mbele imetutetea. Tony dhiyunga nywa chai. Tony dhiyunga nywa chai. Tony nganywa chai yu makai makwa.
Lakini si ulikuwa umetoka Pangani pale.